Ya majina yangu kamili ni Mchungaji Dr. Jacobo Mutash. Nachunga kanisa la EAGT Kiloleli Mwanza. Mimi nilitaka tu na mimi nichangie kama watu wengine wanavyochangia kuhusu hii siku ya wanawake duniani ambayo kilele chake itakuwa tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka huu, na hii siku inaadhimishwa kila mwaka. Lakini mimi nijuavyo historia yake inaanzia nyuma kidogo. Kwanza kwa kifupi inaitwa IWD, International Women's Day, ambayo mwaka 1908 wanawake zaidi ya 15,000 walikutana New York kwa madai yao kabisa ya kuongeza masaa ya kufanya kazi au kupunguza, I don't know walichokuwa wanamaanisha, lakini pia haki yao ya kupiga kura, haki yao ya kupata mishahara mikubwa au mafao zaidi au mapato zaidi. Lakini alijitokeza mwanaharakati kiongozi wao, mwanaharakati mama mmoja anaitwa Clara Zetkin, mama mmoja hivi anaitwa Clara Zetkin, akawa mstari wa mbele kupambana na hiyo na kupendekeza kwamba haya madai yana umuhimu, na kwa hiyo wanawake wapate siku yao ya kuwa wanaandamana na wana mahali pengine kufanya migomo. Unajua hii wanapoandamana, wanapofanya migomo inaleta awareness au inahimiza ufahamu na uelewa wa shida yao. Ina cause alarm, yani watu hawatakaa, lazima watakuja na majibu. Kwa hiyo huyu mama na wanaharakati wake alikuwa na maana hiyo. Kwa hiyo 2011 hiyo siku ikawa imekubalika. Ikawa imekubalika katika mkutano uliofanyika Copenhagen, na wafanyakazi zaidi ya 100 walikutana katika mkutano huo kupitisha hiyo siku. Na 1911 iliadhimishwa katika siku nne: Austria, Denmark na Uswizi na Ujerumani. Nchi nne kwanza waliadhimisha hiyo siku, lakini internationally kwa kibali cha Umoja wa Mataifa kuikubali ni 1975. Kwa hiyo ikajulikana kwamba ni siku ya muhimu sana na ni siku ya maana sana, iadhimishwe kila mwaka duniani kote. Sasa ndio inaitwa International Women's Day. So iko hivyo historia yake, lakini sasa tukishapata nafasi kama hizo, sisi viongozi wa dini, mtu kama mimi ni mwalimu wa ndoa, ni mwalimu wa malezi, ni mwalimu wa maadili, hatuachi kuongea, hatuachi kuchomekeza, hatuachi kuisaidia jamii. Sasa mimi hapa nimewaandalia point kama 7 hivi ambazo nadhani zitawasaidia, na kwamba katika siku kama ya leo, pamoja na kusherehekea siku yao, na mahali pengine wataandamana, mahali pengine watagoma. Sisi Tanzania hatuna historia hiyo, lakini nchi zingine utaona wanavyokuwa hii siku ina heka heka nyingi sana. Sasa mimi kama mwalimu wa maadili na mwalimu wa elimu ya jamii, nina vitu kama 7 niwasaidie wamama. Mnaposherehekea wanawake, kumbukeni mambo yafuatayo. La kwanza kabisa, lazima mwanamke wanapodai usawa na wanapodai haki sawa, kwa mfano kwenye mambo ya ajira na mambo ya nafasi za fursa, mimi natoa wito kwa wanawake kujitahidi sana kuongeza kiwango chao cha elimu. Waongeze kiwango chao cha elimu na mkazo uwekwe kabisa wa kuwaelimisha watoto wa kike, na mkazo uwekwe kwenye masomo ya sayansi na hesabu, kwa sababu ulimwengu tuliomo na ulimwengu tunaoendea ni wa sayansi na teknolojia. Sasa ili ionekane sio kuchapia au sio kujikomba, ni haki kabisa mtu awe na vigezo. Mtu awe na vigezo, ni msomi na amesomea sayansi na amefaulu na anaweza. Sasa hata ukimpa upilot sawa, ukimpa uinjinia Uhandisi sawa. Mambo kama hayo. Hilo niliona ni point ya kwanza kabisa. Lakini point ya pili ambayo mama zangu waijue, tuchukue nafasi yetu katika siku ya wamama, ni waombe tuungane pamoja Watanzania wote kupiga vita ndoa za utotoni na mimba za utotoni. Hili ni jambo la kukemea kabisa, na sheria iongeze makali yake. Watu wanaokamatwa na kugundulika au kubainika wako kwenye jinai hiyo, sheria ichukue mkondo. Unajua, adhabu ikitolewa ya kutosha kabisa kwa wakosaji, inakuwa elimu kwa wengine ambao wanatarajia kufanya vituko kama hivyo. Sasa hii ni kero kubwa kwa taifa letu, na sio kero tu, lakini ni hasara kubwa. Watoto wetu wengi wa kike wakishindwa kwenda shule au wasimalize shule au wasifikie ndoto zao kwa ajili ya mimba za utotoni, na mimba za utotoni zinakwenda kuzaa ndoa za utotoni, kwa sababu mtu akishampa mimba mwanafunzi, mzazi lazima atachachamaa, pamoja na sheria kuchukua mkondo, lakini mzazi anasema huyu mtu amuoe huyu, amemharibia ubinti wake, amemharibia future yake, amempa mimba anamwacha iweje? Sasa hawa watu unakuta saa ingine aliyempa mimba ni mtoto mwenzake. Sasa ndoa za utotoni zimeingia, mtoto anaoa mtoto, wanakwenda kuwa na maadili gani ya ndoa? Ehe, hiyo moja. Lakini hiyo mimba za utotoni, mimi naongea kama daktari sasa, mimba za utotoni zina hatari kubwa sana kwa watoto wenyewe, kwa sababu anakuwa hajafikia umri wa kubeba mimba. Japokuwa viungo vinakubali, lakini ule mfuko wa uzazi haujawa tayari kuhimili vishindo vya kubeba mimba. Alafu wakati wa kujifungua bado nyonga zake hazijahimili, hazina nguvu kabisa ya kuhimili vishindo vya kujifungua kawaida. Kwa hiyo atajikuta anajifungua kwa operation au akapoteza maisha yake yeye na mtoto tumboni kwa sababu ya utoto, au vistura vikaingia pale sasa, kwa sababu inapokuwa imechanganyika vile, mwili una react, inaweza ikakutana kabisa mfumo wa chakula, mfumo wa usagaji wa chakula ikaunganika na mfumo wa mikojo, vikiungana fistula tayari hiyo. So hilo niliona niliweke pia, wamama walitafakari sana. Mama zangu mtafakari sana, tusherekee, tufurahi ni kweli, lakini tusisahau hilo ni jambo kubwa.